Ni rahisi sana kuliko hata system ya M-Pesa. M-Pesa nasema system yake ni ngumu, iko complicated, lakini Omega Pro iko simple. Kwa hiyo hapa ninakwenda kuzungumzia vitu vinavyounda Omega Pro. Vitu vinavyounda Omega Pro ikawa mpaka kama ilivyo sasa ni vitu vya muhimu, naenda kuvitaja kwamba Omega Pro imeingia online ili kusaidia watu waweze kutrade forex, kwa sababu wakiingia kwenye market wenyewe kutrade forex wanaruzi pesa zao, na hao ndio wanaoitwa matrader. Watu wote ambao wana mtaji chini ya milioni 10 US dollar wanaitwa matrader, lakini wa milioni 10 and above wanaitwa mabroka, ndo wenye vibali, wako chini ya usimamizi wa taasisi ya fedha inaitwa Financial Conduct Authority, lakini mtaji yote imekuwa insured. Lakini kitu kingine wana trade with artificial intelligence technology. Kitu kingine wana experience lakini kitu kingine wana knowledge ya kufanya ile business, economic na political news wako aware. Internet ziko stable kwa sababu wako kule kwenye maseva. Na Omega Pro imefanya kazi na mabroka wa UK, wa St Vincent, wafanya na wa Miami, Australia, Singapore na wengine wako Dubai. Kwa nini amefanya na wote hao? Amesema hawa wako nchi tofauti. Hii ni risk diversification, kwa sababu kama kuna kitu chochote UK basi Miami na hizo zingine zote zitaendelea. Lakini akaendelea akaweka ofisi Dubai, akaweka ofisi Singapore, akaweka ofisi London St Vincent, akaweka na ofisi Grenadier mtaa huo huko London. Kwa hiyo akasema zote hizi ni katika kuweka sawa mambo ya Omega Pro ili wananiliu, lakini sisi wawekezaji wa Omega Pro akatupa dashboard ambayo inatuonesha live Omega Pro alichokifanya tangu ameanza na mpaka sasa hivi. Na we mwenyewe ukiwa kwenye system unaona hii ni system yangu, nimekiliki hapo kwenye live trade. Omega Pro inakuonyesha kabisa kwamba yani wamefanya nini, wamefanikiwaje tangu wameanza mpaka sasa hivi wamefikia wapi. Pia wanazo trade ziwe zimetengeneza profit wanakuonesha, na ziwe zimetengeneza loss wanafanya nini, wanakuonyesha. Hao ndo Omega Pro jinsi walivyojipanga. Kwa hiyo uendelee kunisikiliza ili uelewe vizuri Omega Pro kampuni hii inavyoweza kufanya, inavyofanya kazi. Haya, ngoja kwanza, mimi Omega Pro sisi wote tumewekeza hapa kwenye forex, lakini kama nilivyokuambia Omega Pro ina benki yake inaitwa OMP Money ambao wana kadi za Mastercard. Mastercard ukihitaji unaipata kabisa kutoka kwenye hii benki ambayo iko connected, unanunua kabisa kutoka kwenye system yako. Kwa hiyo nikija hapa forex moja kwa moja inaniingiza hapa moja kwa moja OMB Money hii hapa na forex nanili foreign exchange ya pesa za cryptocurrency na nanili na yenyewe iko hapa. Sasa Omega Pro, unavyoingia Omega Pro tu kwa mara ya kwanza, unavyolipia kifurushi chako wanakupa receipt. Utakuja hapa kwenye profile, utakuja hapa kwenye license history, hapa ukipabonyeza ndipo nakutana na receipt yako ya Omega Pro ambayo unapewa kwa sababu umefanya nini? Umeishalipia kifurushi chako. Na hiyo receipt unaweza ukaiprinti ukaweka kwenye nini? Ukaweka kwenye ukaa nayo tu kwenye mafaili yako kama unavyotunza vitu vingine, ili uweze kufanya nini? Kujua kwamba mkataba wako una mature lini, kama hutaki kuwa unaingia ingia kwenye system mara kwa mara. Kwa hiyo hapa mimi niliingiza kifurushi cha dola 10,000 kwa Omega Pro, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa nne. Hiki kifurushi kinaitwa Premium License Active, hiyo tarehe 30 mwezi wa nne, basi hichi kifurushi ndo niliactivate. Nikitaka kuna ndio Omega Pro inakuonyesha kila kitu, anwani zangu zote nilizoziweka, unaona Valeria Raphael Kibate, address yangu hiyo hapo. Haya, kila kitu anakupa. Kwa hiyo hii receipt ni printable. Nikienda stationery hapa nina print receipt yangu, ninakaa nayo offline. Huo ndio utaratibu mzuri wa nini wa Omega Pro. Nimeipata wapi? Nimekuja hapa kwenye profile, nikaja kwenye package Ya recent history, hapa ndiko nilikopatia nini nini. Kama nataka kuchange password yangu naweza nika nanili. Kama nimesahau transaction password naweza nikabadilisha. Kwa hiyo Omega Pro hiyo ndio dashboard yake ilivyo. Siku nikitaka kifurushi kingine nitakuja kwenye hapa kwenye shop, duka la Omega Pro na vifurushi walivyoviweka. Nikibonyeza hapa nitapata vifurushi vyote ambavyo Omega Pro inavyo hivyo hapo. Cha mwisho ni 50,000. Kwa hiyo kuna nikikinunua hiki kifurushi cha dola 50,000 hichi, kwamba nataka niingize dola 50,000 nikinunue sasa hivi, nitakuja hapa, kuna njia za kulipa. Njia za kulipa kuna USDT, kuna Ethereum, kuna USDT, kuna Bitcoin, kuna USDC na Ethereum. USDT, Bitcoin, Ethereum na nini. Hizi ni njia za kulipa, lakini nyingine Omega Pro Wallet na network. Ukilipa na Ethereum, USDT hii hapa Ethereum au USDT, network ambayo wanai accept ni hii hapa inaitwa ERC20. Watu wanaojua cryptocurrency wanaelewa. Hizo ndo wallet ambazo zinafanya nini, zinatumika. Ukitumia Bitcoin hakikisha unatuma kwenye wallet ya Bitcoin. Hivi ndivyo tunavyolipia vifurushi. Nikisema ngoja nilipe hapa, nimechagua hapo, nitakuja kuchagua mojawapo. Unaziona njia za malipo, kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna USDT inayotumika network ni ERC20 na hii USDC ERC20 ndizo network zinazotumia. Nikibonyeza hapa itanionyesha namna ya kulipa. Nikisema nime naniliu, unaona kila kifurushi kina dola 49 ambayo inakuwa included kwenye nini, kwenye kulipa. Kwa hiyo nikiweka transaction password hapa nikasema pay now, inanipa address na amount ambayo imeinclude na fee ya kulipia moja kwa moja. Nikisema pay, basi hii akaunti yangu nitakuwa nimepata kifurushi ambacho ni active cha dola 50,000 kingine. Lakini njia nyingine ni hii hapa ya kufund D wallet, kwamba yawezekana ninazo sasa, ninazo labda dola kama 20,000 kwenye akaunti, ninachotaka kuongeza ni dola 30,000 ili nitimize kifurushi cha dola 50,000. Kwa hiyo namna gani zile dola 30,000 nazileta kwenye system? Nitabonyeza D wallet purchase, yani D wallet funding ambayo itanileta hapa. Kwa mimi hapa nitasema okay, ninataka hii USDT au ninalipa kwa Bitcoin au Ethereum, chochote. Kama nimesema ni Bitcoin, nitakuja hapa nitasema okay, ni Bitcoin ninazohitaji ni dola 30,000 ili mimi nitimize dola zangu 50,000. Hapo maana yake dola 20,000 zingine nazo kwenye system. Kumbe nitanunua dola 30,049. Hapa nikisema convert inaniletea amount za Bitcoin za kulipa. Kumbe natakiwa nilipe Bitcoin 1.408 ngapi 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 ngapi. Hapa nikisema proceed hapa inaniletea address au inaniletea hii barcode na scan barcode. Nikisha scan zinatoka kwenye wallet yangu ya Bitcoin na zinakuja huku kwenye wallet yangu ya Bitcoin. Zinaingiaje? Nitazinunua aidha kupitia M-Pesa au benki kwa mawakala. Kama ninatumia Binance au nimetumia naniliu, nimetumia Local Bitcoin au nimetumia BitPay, hizo zote ni wallet za Bitcoin. Kwamba nitakachokifanya nitachukua hela yangu nitaweka kwenye M-Pesa au nitaweka kwenye benki yangu, nitamtafuta wakala naye accept benki, nitabadilishana naye, nitanunua kwake Bitcoin hizi hapa, ataniingizia kwenye wallet yangu ya Bitcoin. Zikishaingia kwenye wallet ya Bitcoin, nikija hapa sasa, namna ya kuzitoa kule kuzileta huko, nitakopi hii wallet hapa, ndo ninayoitumia. Nikishaitumia ninakuja hapa naitumia hii wallet, naitumia na hizi amount ambazo zina thamani ya dola elfu ngapi? 30. Nikimaliza hapo nitabonyeza hapa transaction sent. Hapo ndivyo nakuwa nimezileta kwenye nini, kwenye system ya Omega Pro. Zikishafika zinaungana zinakuwa dola 50,000. Basi nanunua kifurushi changu cha dola ngapi? 50,000.
Hapo ndiko tunavyotumia hii icon ya shop. Icon ya business ina mambo yafuatayo: ina weekly income, ina compounding income, ina leadership pool income, ina network income, ina my organization volume, ina compounding percentage. Kwa hiyo nikitaka kujua kwamba kifurushi changu kimefikia percentage ngapi, nitabonyeza hapa, kwa sababu Omega Pro inalipa mpaka asilimia ngapi? 300 mwisho wa mkataba. Kwa hiyo nikitaka kujua kwamba tangu nimeanza business mpaka sasa hivi percentage ambayo nimelipwa mpaka sasa hivi ni ngapi, nitabonyeza hapo kwenye nini? Kwenye percentage. Kumbe itanionyesha kwamba nilicholipwa kwenye pakeji yangu ya dola 10,000 nimelipwa interest za dola 3,000 mpaka sasa hivi na 436 na senti 44 ambazo ni sawa na asilimia 34 ya ngapi? Ya dola 10,000. Hivyo ndivyo wanavyonionyesha hivyo. Kwa hiyo nikitaka kuwa najua kwamba asilimia zimefika ngapi, 34, bado sana mpaka zije kufika asilimia 300. Ehe, hapo unaweza ukaona kwamba Omega Pro ndivyo wanavyofanya kazi. Hiyo nimebonyeza hapa, nimekuja business nikabonyeza kwenye compounding percentage. Lakini nikitaka kuona organization volume ambazo nimezitengeneza, hii account yangu mimi nimeinvest, sijaweka mtu yoyote, lakini ningekuwa nimeweka mtu yoyote, nikibonyeza hapa kwenye my organization volume inanionyesha kwamba volume ambazo nimezitengeneza hapa. Nitaandika kuanzia lini sasa, kuanzia tarehe fulani, labda kuanzia mwezi uliopita. Nitaandika hapa, nitaweka kalenda month hivi kwamba mwezi uliopita kuanzia tarehe 1 Agasti, nitakuja hapa nitasema mpaka sasa tulipo, Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 19. Nikibonyeza hapa nikisema get details inaniletea kwamba nimetengeneza ngapi. Kwa hiyo naona kwa sababu si ni investment account, sijaweka chochote, itanionyesha 0 0. Na hivi ndivyo tunavyoangalia, kwa sababu kumbuka kila mwezi unatakiwa utengeneze point fulani ndio wewe umake cheo. Sasa na vyeo hapa inakuwa inakuonesha vyeo hapa rank volume. Kwa hiyo itakuonesha kwamba balance zilizoko upande wa kulia point ni ngapi na zilizoko upande wa kushoto point ni ngapi. Kwa hiyo kama wewe kwenye organization yako tayari una associate, utakuta imekuwekea tiki hapa kwamba maana yake upande mmoja una associate na upande mwingine una associate, utakuta inakuwekea tiki hapa kwamba umemaliza hicho cheo. Ukitaka kuwa builder utakuta hapa imekuandikia kwamba associate mmoja umeshamaliza na associate mwingine umeshamaliza. Kama umemaliza hizi pointi za builder ambazo ni 9,000 kwa 60,000 kwa 6,000, basi utakuta tiki hapa, na ndivyo inavyokuonyesha tiki mpaka huko cheo cha ngapi. Hii nimeipata wapi? Nimeipata kwenye business, kwenye my organization. Ndivyo tunavyokwenda. Nikitaka kuangalia tree ambayo iko chini yangu, watu waliozalishwa chini yangu, nitakuja hapa kwenye network income, kwamba network income hapo maana yake naangalia kwamba nilizozipata kama team bonus. Team bonus Omega Pro inalipa 10% team bonus. Hapo ndivyo Omega Pro jinsi inavyofanya kazi. Lakini naweza nikafanya kitu kimoja, naweza nikarudi hapa nika sign out, nikaingia kwenye akaunti ambayo tayari imefanya yote haya, ili ninavyoelekeza basi na wewe ukaweza kuelewa zaidi. Ngoja nitafute akaunti ambayo tayari imetengeneza hela, halafu nikuoneshe kwa nini, kwa vitendo kwamba jinsi hela jinsi zinavyotengenezwa huku kwenye Omega Pro. Tulikuwa hapa tunasema hapa kwenye network bonus. Hapa tukisema organization volume, ngoja nirudi hapa organization volume. Nikitaka kujua mwezi huu nimetengeneza volume ngapi kwenye hii account, nitabonyeza hapa, nitasema kuanzia tarehe 1 Agasti mpaka sasa hivi ambayo ni sasa hivi ni tarehe ngapi? Tarehe 9 Agasti, tarehe 10 na ngapi? Na 9. Nitatafuta tarehe hiyo ni tarehe 12, tarehe 19 hapa nitasema get detail. Haya, nitajua kwamba tangu nanilio nimetengeneza ngapi. Left team nimetengeneza 17,000, Right team nimetengeneza 3,000 na ngapi na 400 mwezi huu tangu umeanza. Kwa hiyo huku inakuwa inanionyesha kwamba kwenye akaunti hii nina associate wangapi, nina associate nimesha wamaliza. Haya, cheo cha builder nimesha kimaliza, cheo cha silver nimesha kimaliza. Sasa hapa inakuwa inanionyesha ili mimi niweze kuwa gold lazima niwe na silver mmoja. Kwa hiyo condition ya upande huu imekamilika, ya upande huu ndo ambayo haijakamilika. Na nikifuta hizi point basi mimi nakuwa hii account inakuwa gold. Hivyo ndivyo vyeo jinsi tunavyoviangalia na tunavyokuwa tunasema check your point kwa mwezi. Unaweza ukaangalizia hapa au ukaangalizia hapa, vyote ni sawa. Sasa tuendelee network income, kwamba haya ni malipo ya 10% ambayo umeyapata. Kwa hiyo nikiangalia kwenye akaunti, kwa mfano nikisema tangu Januari, mfano tangu Januari tarehe 1 mpaka sasa, mpaka sasa tarehe 19 nimepata hiyo network bonus 10% ngapi kwenye hii account. Inanionyesha kila wiki nilivyokuwa ninapata. Kwa hiyo itaanza kuniambia kwamba tarehe, si nimeanzia huko Januari. Haya, kumbe Januari utaona inavyonielekeza. Inanipa haya ni mapato ambayo mimi nimeyapata 10%, 10%. Kwa hiyo you can imagine inakuonesha jinsi zilivyo kwamba hizo 10% zilitokea wapi, right and left, total ukatengeneza ngapi mpaka sasa hivi ya right business umetengeneza ngapi, paid volume ulizolipwa. Aha, left business ilikuwa upande huu, paid volume ulizolipwa inakuonesha mpaka network income uliokuwa unaingiza network income. Hiyo hii ndio ina summarize kwamba network income uliokuwa unaingiza tarehe ngapi hiyo nikaingiza dola 400 na ngapi, tarehe 9 ikaingia dola 900 na ngapi, tarehe hiyo ikaingia. Hii inakuwa inakuonyesha volume zote ambazo zimekuwa generated kila mwezi, upande wa kulia na kushoto, na accumulation na jinsi zinavyo accumulate. Hii yani hii ndio Omega Pro na statement. Kwa hiyo inakuonyesha kila ulivyokuwa ukitengeneza, inaweka na tarehe kabisa, na kwa inakuonyesha na kuonyesha na kuonyesha mapato yako, mapato yako, mapato yako. Hizi ni teamwork. Teamwork. Kwa hiyo hapo ni ndio vyote unavipata hapo. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye network income, leadership pool income utaziangalizia hapa. Utabonyeza hapo utaangalia compounding income, utaangalizia hapa kwamba compounding income nimepataje. Hii account ilianza na kifurushi cha dola 5,000. Kwa hiyo hapo kiview unaona kwamba compounding income tarehe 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 inakuonyesha tarehe compounding income kwenye hichi kifurushi kwamba tarehe ngapi, tarehe na mwezi inakuonyesha kwamba tarehe 3 hiyo mwezi wa tatu, tarehe 25 mwezi wa tatu elfu mbili na ngapi, compounding income yangu ilipanda mpaka ngapi.
Wekee maji hapo jikoni.
Kwa hiyo kwenye hichi kifurushi nilitengeneza dola 8,000 na ngapi, kwa sababu hela zingine nilikuwa nikifanya nini, nikitoa kwenye hichi kifurushi. Ukiwa unatoa asilimia haifiki 300 kwenye hichi kifurushi, kwa sababu ya kutoatoa asilimia haikufika 300. Kwa hiyo iliisha miezi 16, total bonus ambazo nilikuwa nimezipata including my capital ilikuwa ni 8,600 na ngapi hiyo hapo mpaka sasa. Hivyo ndivyo inavyokuwa inakuonesha income. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba kifurushi chako kinavyo generate, unaangalia, una view kwa design hiyo. Kwa hiyo unakuja kingine, kuna hii hapa weekly income, mapato yako ya wiki, kwamba Monday payment, Monday payment itakuonesha hapa. Utataka kuangalia kwamba Monday payment nataka kuangalia kuanzia lini, labda tangu mwezi wa ngapi, tarehe 30 mwezi uliopita, tarehe 31 mpaka sasa ni view zile Monday payment zimekuwaje. Haya, wanakuonesha Monday payment tarehe ngapi, tarehe ngapi ukapata dola ngapi, tarehe ngapi, tarehe ngapi ukapata dola ngapi. Kwa hiyo wanakuwa wanakuonesha mpaka mwisho, wanakuonesha toto umetengeneza ngapi. Kwa hiyo hivyo ndo nani system. Kuna icon nyingine hapa ya wallet. Hapa wallet wanakuonesha wallet zote zilizoko Omega Pro. Kuna e-wallet. Nikitaka kuangalia e-wallet yangu imegenerate pesa kiasi gani, nitaandika hapa tarehe kwamba tarehe ngapi sasa nataka kujua imetengeneza shilingi ngapi e-wallet yangu kuanzia labda mwezi, niseme labda mwezi Wa sita, mfano mwezi wa tano mpaka sasa nimepata hii wallet ngapi kwenye hii akaunti. Kwa hiyo inaanza kukuonesha, inakuwekea tarehe, tarehe, tarehe na hii wallet jinsi ulivyokuwa zinaingia, kwamba hii wallet yako iliingiaje, jinsi walivyokuwa na credit na jinsi ulivyokuwa unatoa. Kwa hiyo nakuwekea statement mbili, walivyokuwekea na wewe ulivyotoa, walivyokuwekea na wewe ulivyo credit and debit. Haya, wanakuwekea. Yani hii ndio Omegapro, hii ndio Omegapro. Kwa hiyo hizi zimeingia, hizi zimetoka, hizi zimeingia, hizi zimetoka, wanakuonesha hizo ndio statement zimetokaje, na huku wanakuonesha kwamba umezitoaje, ni weekly income iliingia na ukaitoaje. Hapo nadhani imeeleweka. Hii wallet, compounding wallet, hela za compounding wallet nilizowahi kutoa kwenye hii biashara, kwamba yani maana yake huo ni mtaji wangu, labda from haya niseme kuanzia labda niseme March, kwa sababu niko kwenye hii biashara, hii account ilikuwa activated miaka ya nyuma huko, miaka ya nyuma from 2020. Haya, niseme February au March, tarehe ngapi hiyo? Niseme up to now. Compounding wallet ambazo zimetoka. Kwa hiyo hapa inakuonyesha zilivyoingia na zilivyokuwa zinafanya nini, zinatoka. Hapa nina statement 22, you can imagine, Statement 20 na kwa hiyo unaona hii kuna tarehe ambayo nilitoa $87, kuna tarehe ambayo nilitoa 127, inaenda inakuonyesha 129, haya 50 50 50 50. Kumbuka Omegapro minimum withdraw ni $50, maximum haipo. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotoa na inakuonyesha umetoaje. Hiyo ndo Omegapro inavyokuonyesha jinsi unavyofanya hiyo compounding. Passive commissioner. Passive commissioner ni zile ambazo ukilipwa siku ya Jumatatu wanakata 30% wanafanya nini? Wanakuwekezea. Kwa hiyo hapa naweza nikazitrack kwamba nataka kutrack za kuanzia mwaka gani? Labda za kuanzia mwaka 2000 na ngapi? Na 21. Maybe 21. Aya, ngoja nianzie hapo hata Juni mpaka sasa. Passive wallet, yani zile 30% zile ambazo kampuni inaniwekezea ndio hizi hapa, 30%, 30%. Kila wiki wanakuonesha, kila wiki wanakuonesha, kila wiki wanakuonesha, kila wiki wanakuonesha weekly commission mpaka na tarehe 6 mwezi wa 9 2021 nilipata hii hapa. Haya, nikitaka kuendelea kuangalia kwamba yani wanakuwekea hizi ndizo 30%. Kampuni inakuwekezea 30% kutoka kwenye mapato yako ya kila Jumatatu, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo mpaka sasa imeniwekezea, inakuwa inakuonyesha jinsi ilivyo. Kwa hiyo imeniwekezea, hizi ni hela zangu ambazo zinarudi na 20% faida, kwamba zinarudi 20% faida. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa hapo haujaweka kitu chochote kwenye naniliu, hujaweka mtu wala hauna hili wala lile, unajikuta tayari una hela kwenye nini, kwenye na hii account passive wallet ambayo ni hela kwenye system nimewekezewa zile asilimia ngapi? 30 30 ni $11,580 na senti. Hizi zinarudi na 20% juu kama nini? Kama faida. Omegapro niwekezea. Kumbuka hiyo ilikuwa passive wallet. Deposit wallet, hela ambazo ziliwahi kuingia kwenye deposit wallet, naangalia hapa Deposit wallet. Kwa hiyo na penyewe nitatrack tarehe kwamba tarehe ngapi. Kwa hiyo kama kuliwahi kuna mtu alinitumia deposit wallet yake, itaonekana kwamba hapa nitasema okay, ngoja niangalie
Kwenye sahani,
walio ni depositia kwenye
weka kwenye sahani.
Kwenye nandio, ngoja kuanzia labda tarehe 30 mpaka sasa hivi waliotuma hela kwenye deposit wallet yangu wanaonekana. Kwa hiyo hapa mtu hawezi kukudanganya, wewe nimekutumia hela, wewe utamtrack tu, utamtrack nani katuma hela kwako, eh?
Nikamwambia bakuli kimoja tu.
Deposit wallet, deposit wallet zilizotumwa kwenye deposit yako zimeingiaje, zimetokaje?
Hapo anataka chakula kingi sana.
Mara nyingi hela za kwenye deposit wallet either utazitoa kama unamuactivate mtu au unazituma ziende kwa mtu, unazitoa kwenye akaunti yako na mtumia mtu. Haya, hiyo ndo deposit nini, deposit wallet. Kwa hiyo kila kitu kiko hapa, hiyo ndo Omega Pro. Passive income 30%. Hapa sasa ndipo ambako wanakuonesha amount, na penyewe hapa naweza nikatrack kwamba 30% ambazo nimepata labda kuanzia mwezi wa 7 mfano mpaka sasa hivi, nikaview tu kwamba nimepata ngapi, watanionyesha kumbe passive ambayo nimewekezewa mwezi huu tu, kuanzia mwezi Juni mpaka sasa hivi ni dola 900 na ngapi, na wanakuonesha kwamba ulizipataje, zilikuwa ni commission na 30%.
Mpiki Hmm? Kwa nini? Eh?
Kwa hiyo nikitaka kutrack tangu hii account imekuwa mpaka sasa 30% napo wananionyesha hivyo jinsi 30% jinsi zilivyokuwa zinafanya nini, zinakuja.
Mchele. Maigizani. Sasa ushiba na mkeka.
Basi hiyo ndo Omega Pro. Sauda na community, kwa sababu kuna background zinakuja huko. Hii ndo system ya Omega Pro jinsi ilivyo. Hii inanionyesha passive 30% ambazo kampuni inaniwekezea kila mwezi. Sio kila mwezi, kila wiki Jumatatu. Kila Jumatatu ukipata malipo yako ya Jumatatu, kampuni inakuwekezea 30%. Kwa hiyo nakuonesha hapa kwamba jumla ya hizo tangu mwezi hapo nilipo view kwamba mwezi Juni tu mpaka sasa hivi imeishaniwekezea dola 908 na senti 28. Vyote hivi nimepata hapa. Pasi haya wallet nimemaliza. Kwenye ranki hapa ndiko tunakoangalia pointi za kila mwezi, kwamba kumbuka vyeo vya Omega Pro vinatengenezwa kwa point, vinatengenezwa kwa point kila mwezi wanafuta, zinaingia zikupe cheo, kama hazijakupa cheo basi zinafutika. Kwa hiyo unaziangalizia hapa, unakuwa unaangalia au many point. Kumbe point huku left ninazo 17,800, huku ninazo 3,400. Kumbe zimepunguza kwenye cheo ambacho hii account inatakiwa ipate cheo cha gold. Maana yake inatakiwa ipate cheo cha gold. Kwa hiyo kila zikipunguza zinaonekana kwamba zilivyopungua zimepungua ngapi. Hiyo ndo rank. Lakini kuna hii downline na rank. Kwa hiyo nina uwezo wa kutrack watu ambao wako chini ya account hii walio achieve rank. Nikisema walio achieve cheo cha associate, nina view hapa. Ninajua. Kwa hiyo mtu akiniambia nimekuwa associate madam, ninaangalia yuko kwenye account yangu ipi. Ninakuja tu na mtrack. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamekuwa associate kwenye timu, kwenye account hii. Ni watu 50. Watu 50 wamekuwa associate kwenye account hii. Upande gani hapa? Ni watu 50 timu result ya left. Nikitaka kujua ya rate wako wangapi na kuja hapa result timu nyingine hiyo ya nini wako 34. Hawa ni watu ambao wamekuwa nani? Kwa hiyo jumla associate kwenye hii account ninao 50 kujumlisha na ngapi? 34, jumla 84. Hawa ndio associate. Nikitaka kutrack kwamba nataka ni track ni wangapi ambao ni builder kwenye account hii, ninaweka hapo na track. Builder ni nani? Nitamjua tu. Kwa hiyo mtu hawezi kukudanganya kwamba hey, nimekuwa builder, mimi nakuja na kusearch. Naangalia tu nilikuweka kwenye account gani na kusearch. Haya. Kumbe nitajua huku wako wangapi, upande huu wako wawili, upande huu mwingine wako 17, builder 17. Haya, niseme silver wako wangapi, nitatrack. Haya, unaona itaniambia kwamba silver wako wangapi, wako 7, halafu upande huu mwingine hakuna hata mmoja silver. Kwa hiyo ndio hivyo, nikitaka kutrack gold wako wangapi, Kwenye hii account gold wako wangapi?
Ninajua kwamba gold wako wangapi. Gold wako wawili hapo na huku hakuna gold. Kwa hiyo nitatrack vyeo vyote. Kwa hiyo nikitaka kujua mpaka sasa hivi timu yangu nimetengeneza vyeo vingapi na track. Haya. Hapa kuna rank details view. Naweza nikaview kwamba hizi nanili zilizotengeneza ranki kuanzia point zilizotengeneza ranki kuanzia maybe January, Novemba hii mpaka sasa hivi, Mpaka sasa hivi tarehe 19 watanionyesha total volume ambazo zimetengeneza vyeo kwa muda ule. Total volume zilikuwa ngapi? Huku ni 437,000 na ngapi, huku ni 80,000 na ngapi na moja na ngapi. Kwa hiyo vyote inakuonyesha na itakuonyesha mpaka na cheo ulichoishia mpaka hapo. Hii ranki nimemaliza. Pools, kuna pool. Kumbuka kwenye biashara ya Omega Pro ina pool ngapi? Ina pool tatu. Pool 1, pool 2, pool 3. Kwa hiyo inakuonyesha pool gani umemaliza, pool gani ambayo hujamaliza, ambayo iko pending na ambayo ipo. Kwa hiyo hii itakuonyesha kwamba pool zote bado ziko pending, hakuna ambayo umefikisha nini pool. Kwa mfano kama hapa nina point 17,000 huku ziko 4,000. Kwa hiyo nanili ya pool haijafika. Ingekuwa imefika hapa bonus ya pool, unakuta hapa wameweka tiki. Hapo ndo pool hizo watakwambia tiki. Kama umemaliza pool zote watakwambia na mapato yako utayaona. Kwa hiyo hiyo ndo Omega Pro. Ukija kwenye hapa kwenye transaction, kwenye hii transaction utakuta fund transfer, withdraw request, withdraw history. Fund transfer maana yake nini? Ninataka ni transfer yangu kutoka kwenye akaunti yangu kwenda kwenye akaunti ya mtu yoyote chini yangu au juu yangu. Hapa ndio nitabonyeza fund transfer. Nikibonyeza fund transfer itaniambia nina transfer ngapi. Hapa nikisema na transfer dola ngapi, fund transfer inaruhusu kuanzia dola 10. Kwamba na transfer dola 10. Hapa nitaweka transaction password yangu, kwamba transaction password yangu, aha, ili nimtransfer huyo mtu sasa na nilio ni transfer kwanza. Nitaandika transaction password. Haya, nitasema kwa hiyo maana yake hizi dola 10 nitakuwa nimezitoa hapo, zilikuwa kwenye e-wallet, zimeenda kwenye nini? Kwenye deposit wallet. Kwa hiyo nikitaka kwamba nina transfer kutoka kwenye deposit wallet, nitakuja hapa, nitatoa self hapo. Sasa nataka nimpelekee mtu yoyote kwenye timu yangu. Haya, nitaandika others, kwamba others huyo ninayempelekea ni nani? Nitaandika hapo ninayempelekea hizo, ninataka nimpelekee dola, nampelekea ngapi? Nitaandika hapo, labda nitaandika mwanamke. Nikisema enter itanionyesha kwamba huyo mwanamke ni nani. Kumbe ni Moses Nehemia Mkini. Haya, Moses Nehemia Mkini nimpelekee dola ngapi? Nasema okay, ngoja nimpelekee dola 50. Nikiandika hapo dola 50 kwamba nazimpelekea mwanamke, taandika naniliu transaction password yangu ili niziruhusu hizi zifanye nini, ziende kwa mwanamke. Sasa ona kinachotokea ninavyoruhusu iende. Ninachoulizwa hapa ni nini? Ni transaction, ni one time password. Hii hapa inatumwa kwenye email ya kwangu mimi, kama vile nidhibitishe kwamba hizi dola 50 zinazotoka kwenye akaunti yangu, je, ni mimi mwenyewe ndo nimezirequest au kuna mtu anataka kufanya figisu figisu? Kwa hiyo nitaenda kwenye email yangu nitafute hiyo one time password. Hiyo one time password nikiiweka basi mimi nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa Ruhusu hizi dola 50 zitoke kwangu ziende kwa mwanamke. Nakuja hapa, one time password hii hapa imeisha tumiwa, imetumiwa hii hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaikopi hapa, nitaikopi, nitarudi tena kwenye system yangu huku ili niiweke sasa. Nikisha iweka hapa ta, maana yake nikisema confirm, hela hiyo ndio imetoka hiyo, toka kwangu imeenda kwa Champion Moses. Nikija hapa nikitaka kujua kwamba nimempelekea kweli, nikuja hapa kwenye dashboard, nikuja hapa kwenye dashboard, ninakuja hapa kwenye deposit, hapa kwenye deposit wallet, naangalia leo hii nimefanya nini, nimemtumia, imetoka kwangu imeenda kwa Moses Mkini Mwanamke, watanitajia username. Haya, dola 50 nitakuwa nimeverify okay kwamba nimeshamtumia dola ngapi? 50. Hiyo ni fund transfer na nimefanya hiyo, maana yake tumetumiana sisi ndani ya system, na ndivyo tunavyofanya kama mteja anataka kuingia. Nina dola 50, mwingine ana 100, mwingine ana ngapi, tuta collect zikifika kifurushi cha dola 549 yule mtu ataingizwa. Rate tunayopiga ni 2,600 kwa sababu hiyo rate ndiyo exchange rate ya kwenye mabitcoin huko nikiwa ninanunua kutoka kwa mawakala. Kwa hiyo ndiyo hiyo rate tunaitumia na sisi kuuziana dola za kwenye system. Lakini nikija hapa request withdraw, kwenye ku request withdraw maana yake ninataka nizitoe kwenye system ya Omega Pro nizipeleke sasa wapi? Kwenye Bitcoin wallet yangu. Kwa hiyo hapa ninachokifanya, Bitcoin wallet tayari ipo, hii hapa. Nilishaiweka ipo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, ninatoa ngapi? Ninatoa withdraw, ninatoa dola 50. Toa dola 50 kwenye system, nitasema naitoa, itanionyesha kwamba nitakatwa dola 2 na senti 5 kama fee ya kuwithdraw dola 50. Kwa hiyo nitakachokipokea ni dola 47 na senti 5 kwenda kwenye Bitcoin wallet yangu. Kwa hiyo hapa nikiingiza transaction password yangu hapa, maana yake nimefanya nini? Nairuhusu toke kwa njia ya Bitcoin, itaenda kwenye wallet yangu ya Bitcoin. Ona hapa ninachoulizwa, ninaulizwa one time password. Je, ni mimi ninayetoa au ni mtu mwingine? Kama ni mtu mwingine hataweza kutoa kwa sababu email ni ya kwangu, lakini kwa sababu ni mimi nitakuja tena kwenye email zangu hapa. Nitakuja kwenye email zangu, nitaangalia hiyo one time password niliyotumiwa, nitaikuta hapa imekuja kwamba hii hapa one time password ya kufanya withdraw, nitaikopi, nitaikopi, nitaenda nitapaste pale. Haya, nitarudi tena kwenye system ya Omega Pro huku, nitaipaste hapa. Haya, nikisha paste hapa nikifanya chui, maana yake sasa nimeruhusu withdraw. Zile dola 50 zimefanya nini? Zimetoka. Sasa ona hapa nimeshapewa maelezo. Maelezo nimepewa withdraw request between Monday, Wednesday will be processed between Friday and Sunday. Withdraw request Monday made between Thursday up to Sunday will be processed to the following week. Kwa hiyo mimi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Juma ngapi huko, the following week ndivyo nitapata haya, ndio nitapata hizi hela zangu kwenye Bitcoin wallet yangu niliyoiattach hapa. Hivyo ndivyo tunafanya, lakini nikitaka kuangalia historia ya ambazo nimeishawahi kudraw kwenda kwenye wallet zangu za Bitcoin, nitakuja hapa nitaangalia hii niliyoidraw leo, naona inanionyesha pending. Hizi unazoona zote hizi approved, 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 zote niliwahi kutoa.
Dola mia ngapi? Dola 500 nilitoa ikawa approved, dola 332, dola 240, dola 503, dola mia na ngapi, dola mia na ngapi. Hizi zote ni ambazo nilizifanya zikawa approved, nikazipata kwenye Bitcoin wallet yangu ambayo nilitaka hizi dola zifanye nini? Ziingie. Hivyo ndivyo tunavyotoa hela kwenye Omega Pro. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba kama hamna mtu wa kuingia hela iliyoko kwenye Omega Pro haitoki. Huyo mtu anakuwa ni muongo. Tunatoa hela zetu kupitia Bitcoin, zinatoka kwenye Omega Pro zinaingia kwenye wallet zetu za Bitcoin. Basi ndivyo tunavyopata hela. Kwa hiyo mimi siku zote waga nawaambia watu, pesa ya kwenye Omega Pro ni pesa mkononi mwangu. Ikishaingia kwenye wallet yangu ya Bitcoin, tayari mimi naenda kwa mawakala, ninawauzia Bitcoin zangu, ninapata hela zangu kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, benki, popote. Ndivyo hivyo hela inavyopatikana. Hapa hichi kipengele cha transaction nimekimaliza. Tunakuja kipengele cha transfer. Transfer hapa, hela yako iliyopo kwenye compounding interest, mapato yale ambayo unaweza kutoa, cha kwanza unayaangalizia hapa. Kwa mfano kwenye hii akaunti ziko sifuri, nimeisha zitoa zote. Kwenye hii ya dola 500 ziko 47, siwezi kuzitoa. Omega Pro inaruhusu nitoe ya kuanzia dola 50 ndio naweza kutoa kupeleka kwenye Bitcoin wallet yangu. Lakini kama ni kwenye network bonus huku ninatoa hata dola 10, kuanzia dola 10 nina uwezo wa kuitoa kwa kutumia network. Nikija hichi kifurushi changu cha dola 100 na chenyewe kitanionyesha ziko ngapi, ziko 18. Nikija hichi kifurushi changu cha dola 500 tena nacho kitanionyesha zilizoko 370 na ngapi. Hizi nina uwezo wa kuzitoa hata sasa hivi, nizitoe nizipeleke kwenye Bitcoin wallet. Ngoja nitoe. Ngoja nitoe, lengo ni kukufundisha wewe ili ujue jinsi tunavyotoa nini mapato. Hapa nitatoa dola 50 tu ndizo nitakazotoa ili nipeleke wapi? Kwenye compounding wallet yangu. Kwa hiyo hapa nimetoa dola 50, nitakuja hapa nitaandika transaction password. Transaction password hii unapewa siku unayofungua account. Ni namba namba tu, ziko nyingi, ndizo hizo. Kila mtu anazo za kwake. Kwa hiyo nitatoa. Unaona nilichotumiwa? Natumiwa tena email kuverify kwamba je, ni wewe? Wewe kiumbe, ni wewe unayefanya hizi naniliu unayefanya haya ma naniliu ma withdraw. Ni mimi. Kwa hiyo kwa sababu ni mimi nimetumiwa hapa, nitaikopi hii hapa, hizi namba nitazikopi chui hivi, nitazikopi, nitaenda kuweka pale ili niruhusu sasa ifanye nini? Toke. Nitakuja hapa, nimeikopi, nitarudi kwenye system huku, nitaingiza hapa. Sasa nikiingiza tu, maana yake hiyo dola 50 tayari nimeisha itoa. Nimeisha itoa hii hapa. Nimeiweka wapi? Kwenye withdraw balance. Kwa hiyo ikishaingia kwenye withdraw balance, mimi ninachokibonyeza ni hapa request withdraw. Nikibonyeza withdraw to D wallet, zinaenda kwenye D wallet, ambayo hiyo D wallet kuitoa kwake ni mpaka uwe unamsajili mtu au unamtumia mtu kwenye network yako, either downliner au upliner. Lakini nikibonyeza withdraw request, maana yake nimeenda kwa withdraw kwenda kwenye nini? Kwenye Bitcoin. Kwa hiyo tayari imeisha nileta kwamba hii ninaipeleka, naenda kutoa kwa Bitcoin. Compounding income yangu ya dola 50 nataka niitoe kwa njia ya Bitcoin. Nikishaandika hapo inanionyesha zitakazo kwenda. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya hapa, ninaandika tena transaction password yangu ili kuruhusu huu muamala utoke. Napo hawataniruhusu moja kwa moja, bali watanitumia tena OTP, inaitwa one time password. One time password ili niweze kufanya nini? Kuiruhusu tena itoke. Kwa hiyo wananiuliza, yani maana yake ni kama kuulizwa ni wewe unaye withdraw, ni wewe unaye request withdraw. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaangalia one time password ambayo imeingia nao, hii hapa, hii ya chini ndio nitaikopi hapa, nitakopi.
Nitakuja kwenye system yangu hapa, nitaweka hapa, kisha paste hapa. Maana yake nikisubmit tu means what? Nimeiruhusu fund withdraw request submitted. Okay. Tayari mimi nimeishafanya nini? Nimeisha withdraw hiyo. Nikitaka kuhakikisha narudi tena hapa kwenye nini? Kwenye transaction, ninakuja kwenye withdraw history, ndiko ninakokuja kuangalia. Tayari inanionyesha kwamba nimedraw another dola 50, bado yuko pending, na yenyewe ikikamilisha hiyo siku itakwenda wiki ijayo itaingia kwenye Bitcoin wallet yangu. Hivyo ndivyo tunavyokwenda na naniliu, ndivyo tunavyotoa compounding. Kwa hiyo compounding sio kwamba haitoki, ila sisi tunashauriana kwa sababu ningeiacha hii dola 50 inaendelea kupata 0.4% mpaka mwisho wa mkataba, mpaka license itakapoishia. Lakini kwa sababu nimeitoa haitapata tena. Maana yake ni nini? Hichi kifurushi hakitakamilisha 300%. Miezi 16 ikiisha, maana yake nitakachokikuta ndio hicho nilichokibakiza kwenye system. Lakini uzuri wa naniliu inakuwekea kabisa, inakuwekea kwamba wewe zimebaki ngapi mwisho wa mkataba. Itakuonyesha kifurushi chako kwamba mwisho wa mkataba umeisha na ulizobaki nazo ni hizi hapa. Kama ulishazila zote ukazimaliza, napo inakuonyesha kwamba ulishazimaliza. Wewe zilikuwa zikiingia unachukua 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 tu. Kwa mtu asije akakudanganya hii na nili Omega Pro nakwambia mpaka miezi 16 hiyo kama haijaisha huwezi kutoa hela yako. Ni muongo. Imeitoa hapo compounding ya dola 50, umeona jinsi inavyotoka. Maana yake itakuja kuwa approved. Siku nyingine ikiwa approved, nitakuja kuwaonyesha kwamba hii account hiki hapa nilichokitoa tarehe ngapi, leo ni tarehe 19, ona kimekuwa approved, nimepata hela yangu kwenye wallet, nitawaonesha. Kwa hiyo hivyo ndio system. Hapa ndiko tunapoangalizia network yetu, network view. Network view nitapata network tree, nitaangalia ilivyokaa tree yangu, referral, watu ambao walikuja kwangu kwa kama direct bonus, walioniletea direct bonus kwangu wananionyeshea hapa. My downline view, nitawaangalia downline view wangu wote nikibonyeza hapa, mfano my downline view, nikibonyeza hapa nitaangalia kwamba walioingia kwenye hii system kuanzia mwezi gani, downline view hapa tarehe ngapi, with date, without date, okay. Nikisema view downline view, hawa ni watu walioingia kwenye Omega Pro mwezi huu yani kwenye hii account. Hawa ndo watu walioingia kwenye hii account tarehe 19, yani mpaka leo tarehe 19 watu ambao wameingia kwenye account hii wanaonekana wote, wanakuonesha na mwezi na tarehe aliyoingia. Kwa hiyo mimi mtu kama amesahau aliingia lini, akinicheki nina uwezo wa kumwangalizia nikasema okay, nipe username yako nikuangalizie uliingia lini kwenye hii biashara, ninakupata. Upande wa kulia na kushoto wote wanapatikana. Upande wa kulia ni hao, upande wa kushoto, upande huu ni hawa, na watakuonesha mpaka tarehe ambayo walikuwa nini, walikuwa active. Watakuonesha wengine mpaka na vifurushi vyao walivyo navyo. Hivyo hapo hapa nadhani imeeleweka. Hiyo ndo Omega Pro jinsi inavyofanya kazi, na wanakuonesha kwamba total volume produced left 600,000 na ngapi na 37. Hizi ni dola jamani, dola 600,000 na kitu. Tukienda rate leg, dola 300,000 na zimekuwa produced. Vyote wanakuwa na kuonesha kwamba yani statistics. Mimi sijapata kuona kampuni nzuri au dashboard nzuri kama ya Omega Pro. Haya, nitakuja hapa nitaangalia my sponsor view. Nitaangalia kwamba hii account yangu Nani kaisponsor. Taangalia masponsa wangu, hata vifurushi walivyo navyo nitafanya nini? Nitaviona walio ni sponsor au hapo chini na akaunti zao. Haya, nitakuja hapa nitasema okay, view my downline, new downline, yani watu wapya. Nikitaka kuwajua watu wapya walioingia leo nitasema hapa, nitajua. Kwa hiyo leo hamna aliyeingia kwenye timu. Nitaangalia watu wapya walioingia kuanzia yani kwenye timu yangu kuanzia tarehe 1 labda, ngoja tuone, kuanzia tarehe 1 hawa ni watu wapya walioingia mwezi huu, watu walioingia kwenye akaunti mwezi huu watanionyesha mpaka watanionyesha hadi vifurushi walivyoingia navyo. Huyu kaingia na dola 500, huyu kaingia na dola ngapi, huyu kaingia na dola ngapi, eh? Vyote unaonyeshwa, Active volume nilizozipata. Kwa hiyo nitajua kwamba huyu ni mteja mpya au huyu alikuwa anafanya upgrade. Mteja anayefanya upgrade, akifanya upgrade unapata nusu ya point. Kuna ile waga nawafundishaga weekly capping commission, ambacho nilikuwa nawaambia kwamba hapo kwenye weekly capping commission pamoja na cap za wanazolipa wateja, wateja wanapokuwa wanaji-upgrade kwenda kwenye cap nyingine, kampuni inatoa tena bonus, inakupa bonus ya point. Hizo point kama zimeangukia upande wa malipo utalipwa. Kwa mfano huyu ali-upgrade 500, point zikaja 250. Kwa hiyo nikiangalia tu hivi najua kwamba huyu amefanya upgrade, huyu akafanya upgrade. Aliyeweka mpya mpya kabisa ninajua kabisa kwamba huyu ni mpya, aliweka 500 na huku inanionyesha ni 500, akaweka 3000, namuona kabisa kwamba huyu kaweka ngapi? 3000. Kwa hiyo ni hivyo. Takuja huku the same same, anaye upgrade ataonekana, anayeweka kifurushi kipya atafanya nini? Utamuona ameweka cha 500 kinakuja cha 500, ameweka nusu, amenunua hichi cha 100 kinakuja 50, inaonekana amekinunua tarehe ngapi, kila kitu unakiona, unaweza kufanya nini? Kutrack. Hii ndio system ya nini ya Omegapro jinsi ilivyo nzuri. Hapa tulikuwa kwenye network view. Nikitaka kuona tree imekaaje, nita view hapa network view, nitaanza kuangalia network imekaaje, network imekaaje. Walio free, waliofungua account wakazitelekeza nitawaona, waliozi activate nitawaona, lakini hapa inanionyesha kidogo kile cha mwanzo mwanzo. Hapo unaweza ukaona. Hapa new register, hii account unaweza ukaregister mtu mpya, lakini utakavyomregister hapo umemtoa kwenye network yako, kwa sababu spill over not calculated in this business. Ndio maana tunasema kwamba wanahitaji watu wawili. Sasa kwa hiyo kama umefungua akaunti yako ni mpya, kwenye kuregister wateja unaweza ukaja tu ukatumia shortcut hii hapa. Kaja hapa kwenye new register itanionyesha nataka nimweke wapi mtu wangu, kushoto yeye. Basi nitatoa hapa, nitasema ninataka nimweke kulia, nitabonyeza kulia. Ninaassume account hii ni mpya, basi nitaanza kusajili first name, nchi yake anakotoka, nitatafuta kwamba ni Tanzania, ninamtaka ametoka Tanzania, nitaiweka hii hapa Tanzania. Haya, nitaandika hapa namba yake ya simu, labda wameshaniwekea kodi za Tanzania, kwa hiyo sianzi na sufuri. Kama ni 7 nitaandika 7, kama ni 6 nitaandika 6. 7 labda 1 3 17 54 97. Nitakuja hapa nitachoose username. Username labda Tajiri, Username hapa labda niseme ni Tajiri, Tajiri 2022. Haya, hiyo ni username Tajiri. Yaani maana yake kila nikitaka kuingia kwenye account hii ninayoifungua leo nitaandika Tajiri, nitaandika password, nitaingia kwenye ile account hii hapa ambayo naifungua. Hapa waga kuna maswali. Swali linaulizwa. Hili swali, kwa nini haya maswali ya Omegapro? Endapo umesahau password uliyotumia kufungulia naniliu kufungulia account yako, una uwezo wa kuingia kwenye account kwa swali. Kwa hiyo hapa nitauliza, in which town was your first job? Kama ninajua mji ambao nilianza kufanya kazi sitausahau.
Nitasema okay, basi niweke hii movie ninayoipenda. Kama ni mimi nimekuwa addictive na movie, nikasema okay, hii ili swali la movie sitalisahau. Haya, jina langu la utoto, jina la utani, haya, jina la utoto, labda mjukuu wangu huko, ehe, nitasema childhood name, hii siwezi kuisahau, ngoja ndiyo niweke, kwamba childhood name nitaandika hapa Kagemro, Kagemro, my childhood name, kwamba najua ili sitalisahau, La Kagemro. Halafu nitakuja hapa, hii ni sehemu ya nini? Ya kuweka email. Nitaandika email yangu ambayo nataka hii akaunti ifunguliwe, labda hiyo hapo. Haya, nitakuja hapa nitaiverify kwa kuitype tena, nitaiandika tena hii kama ilivyo kwamba okay, ni vale.kibate@gmail.com. Haya, nitakuja hapa nitaandika nini? Password. Nitakuja hapa nitaandika password. Password wanataka password ambayo ni strong, iwe na namba, iwe na herufi kubwa, iwe na ndogo, iwe na special character. Mfano niandike Vale, hiyo ni password. Alafu niandike labda 2022, alafu niandike special character, labda niandike at maybe KG. Hiyo password maana yake iko strong. Maana yake inanihitaji tena ni confirm hapa. Nikisha iandika na hapa, haya Vale, haya 2022, haya at KG, labda KG kubwa. Hii password lazima ikubali kwa sababu imechanganya namba, imechanganya herufi kubwa na ndogo, ina special character ambayo ni at. Tena nitakuja hapa, kuna terms and condition za Omega Pro. Hapa usipoziagree haupati namna ya kuaccept mpaka uziagree hapa. Ukiziagree ndo inakuletea neno register. Usipoziagree hauwezi kuingia Omega Pro. Na hizi terms and condition ziko hapa, unaweza ukazisoma. Nikizikiliki hapa inaniletea. Kwa hiyo nitaanza kusoma terms and conditions za Omega Pro. Inaanza kuniambia modification walizozifanya, become a member and then Omega Pro nini nini. Hizo zote wameandika, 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 wameandika. Nimekuja rejection to become a member or a retail. Haya, wameniandikia hapo kwa haya restricted country wameziweka. Kwa hiyo nitajua nchi ambazo zimezuiliwa kuingia Omega Pro ni zipi, nitazisoma hapa. Kuna Northern Korea, kuna USA, kuna Southern Korea, kuna Sierra Leone, kuna hii hapa, kuna Islamic Republic ambao wao hawatakagi interest, kuna Cuba nini. Kwa hiyo hizi country ambazo zimekuwa restricted according na policy za nchi zao. Kwa mfano tukisema Islamic waga wa acceptagi interest, sijui interest. Kwa hiyo wakiangalia Omega Pro inavyo operate wanasema no. Kwa hiyo na wao hawawezi kukuingiza wewe member wa kule kwa sababu nchi yako hai accept terms, hai accept shughuli zao wanazozifanya. Tukisema USA hawakubaliani na watu kuwekeza kwenye forex. Wanachokitaka wanataka watu wafanye wenyewe, kwamba wajifunze zile knowledge wafanye wenyewe, sio mtu kuwafanyia. Kwa hiyo kwa sababu policy yao inasema hivyo, you are not allowed to do what? To invest in forex. Haya, umeelewa? Kwa hiyo country ambazo zimekuwa restricted hapa zina sababu kwa nini zimekuwa restricted. Access to back office, amekuwekea procedure zote utakavyoingia, electronic notification, introduction, amezungumza jinsi anavyofanya biashara yake, trademark ni Omega Pro, amekuandikia kabisa logo nini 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 vitu, advertising amekuandikia anavyo advertise biashara zake, kila kitu. Anti-spam policy ameiweka hapo, solicitation any and advice disclaimer na disclaimer zake zote kaweka hapo, privacy policy vyote ameweka hapo, children policy ameweka, refund and cooling off period terms, know your client ameweka vitu vingi sana hizi zote.
Kaa chini, soma Omega Pro hapo, utaielewa vizuri jinsi inavyofanya. Ukishamaliza hapo, it is your time to accept it or to reject it. Once you reject it, maana yake you are not allowed kuingia kwenye Omega Pro. Ukizi accept ndo unapata access ya kuregister account yako. Register account, kisha iregister, wow. Kwa hiyo hapa nikiklik register, kwa sababu hapa nikiweka name langu, nikiweka jina langu, mfano hii account inafunguliwa. Kitendo cha kubonyeza register, hii account inafunguliwa kwa sababu mna nilichokikosea hata kimoja. Hii account inafunguliwa, lakini ikifunguliwa nitakuwa nimemtoa nje ya network kwa sababu hii account tayari ina watu wawili. Kwa hiyo cha msingi sisi tunachokifanya ni connection to connection, connection to connection, ndivyo tunavyokwenda, two people under one account. Hiyo nimesha kufundisha new register. Unaweza ukaweka kulia au ukaweka kushoto, na ni watu wawili tu. Hapo ndo nakuwa umemaliza. Support, hapa kuna support. Kama kuna issue sijaielewa, nitakuja hapa nitaandika support hichi hapa cha message. Nikishamaliza kuandika ninatuma, Nilizozituma support ambazo niliwahi kutuma kupitia hii account, message nitazikuta hapa. Hizi ni support na zote nilijibiwa. Kwa hiyo Omega Pro ndivyo wanavyofanya kazi. Compose message hapa nakuja kuangalia message na ikompozia wapi, nitakuja hapa, wameisha niambia nitakavyo compose. Nimebonyeza hapa, kuna na message na video inakuonesha namna ya kuandika hizo message. Hiyo ndo Omega Pro sasa. Mwisho wa yote hapa kuna log out. Log nini? Log out. Lakini hapa waliko kuwekea I fulani, I hii account ni ya kwangu, I Valeria. Hapa nikija hapa nitakuta vitu vingi, na hapa kuna shortcut ya kuregister new member, kuna shortcut ya kuangalia profile, lakini kilichoko huku kingine ambacho nakuleta huku nikufundishe ni hii resource. Hii resource hapa ndio kuna presentation zote za lugha zote. Nikitaka ya Kiingereza na download, nikitaka ya Kispanish na download, French na download, Portugal na download, Korea na download, Russia na download. Kwa hiyo hapa hamna excuse kwamba huu nimepata mteja anazungumza French, sasa mimi nifanyeje? Download hii PDF mtumie, atasoma, ataelewa Omega Pro. Haya, njoo hapa kwenye naniliu, kwenye hii hapa tena kuna hizi tutorials wamekufundisha kila kitu, how to change your password. Umewekewa tutorial hapa, ukibonyeza hapa inaanza kukuelekeza ukiwa back office uende wapi, uelekee wapi mpaka uchange password, how to enter into back office, how to recover your password, how to recover security question, how to use your referral link, how to make withdraw in Bitcoin, how to purchase package with Bitcoin and Ethereum, how to purchase. Hizi tutorial ukibonyeza zinakufundisha kabisa, hata wewe kama ni newcomer. Sisi hamna aliyetufundisha, tulidaka fursa, tulijifundisha wenyewe kupitia back office. Sasa leo hii we ni member wa Omega Pro, unaanza excuse ya vitu vidogo vidogo. Hii kampuni iko vizuri, yani imehakikisha inatafuna kila kitu na kiweka vizuri ili wewe uweze kuelewa nini back office yako. Na mwisho wa yote nitakuonesha shortcut ambazo wameziweka kwenye dashboard. Shortcut. Wameniwekea shortcut ya kuview kifurushi changu view. Hapa wameniwekea shortcut hiyo, wameniwekea shortcut nikibonyeza hapa percentage nijue nimeingiza ngapi percentage mpaka leo. Total output, total credit. Na imeniwekea shortcut kifurushi changu ambacho kiko active ni cha $1,000. Imeniwekea shortcut ya kununua package hii hapa, nikibonyeza hapa moja kwa moja ninanunua package na ninalipa kwa Bitcoin, Ethereum, USDT, USDC au naniliu au Ethereum. Nikija hapa ninataka kufund D wallet, nitabonyeza hapa, ni shortcut. Nikibonyeza inanipeleka kwenye kufund D wallet. Hapa inanionyesha wallet zangu, hii wallet ina ngapi, deposit wallet ina ngapi, ehe, na niliu hizi na nili passive wallet ina ngapi, Hapa kama kuna mteja mpya ameingia, bonus hazijalipwa waga zinakaaga hapa. Haya, hapa kuna tutorial, kuna Omega Meet Omega Pro. Omega Pro wanazungumza nini? Nikibonyeza hapa, shortcut ya video nzuri tu ambayo unaweza ukashare na mteja na akaisikiliza akasema wow, this is a company. Naanza kukuambia Omega Pro, a forex trading company, nini nini, Meet Omega Pro. Kwa hiyo because of time ni mimi nafanya tu kuonesha, ndio hiyo hapo kuletea mambo mengi.
There's never been a better time to start trading. With more people staying at home, looking for ways to earn an income, now is a great time to take advantage of the massive opportunities presented in today's financial markets. That's why Omega Pro is here, with more than 2 years track record, providing simple solutions that enable you to benefit from the Forex market with trading options from top traders that deliver aggressive results with low risks. Omega Pro also features an impressive dashboard that allows users to keep track of their accounts and monitor their growth over time. Omega Pro is already operating in more than 100 countries, delivering a secure, world-class trading experience to all our clients. Members will also receive access to Omega Pro's unique ecosystem, including OMP banking system, giving the possibility for their members to open a UK bank account and order a MasterCard that gives them a direct access to their money. Omega Pro works only with the top brokers in the United Kingdom to ensure reliability and results for all their members and traders. We have the tools for you who is tired of losing your money or don't have the time to trade yourself and want to leave it to the experts. We have the expertise to make you succeed in your trading venture. It haven't been easier to have access to world-class traders that will grow your assets for you. Do you want to get involved in the world of Forex trading and grow your money? Sign up for Omega Pro today and start trading with the professionals.
Anakuambia start trading with professionals. Kwa hiyo Omega Pro hiyo ndo nini? Hiyo ndo Omega Pro bwana. Kwa hiyo hapo mimi leo hii nimejaribu kukuelekeza Omega Pro jinsi inachokifanya. Hello champions, hello champions. Hello champions, naona asanteni sana kwa kuhudhuria mpaka mwisho.
Hello, hello.
Mimi kipindi changu kimeishia hapo leo.
Tupo.
Nimejaribu kufafanua vizuri namna ya kutumia back office. Kuna mwenye swali?
Wengine tumechelewa kwa kweli, hata maswali angalau tumeona dakika chache za mwisho,
Hamna. Sawa sawa.
nimekupata dakika chache.
Nashukuru hichi kipindi nimekirekodi, nitakiforward kama kawaida.
Nashukuru.
Basi niwatakie jioni njema.
Asante.
Walioko Dodoma mitambo imegoma kabisa, wamenitumia message hapa kwamba vitu vimegoma. Kwa hiyo poleni, lakini wako wanaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Ehe,
Sisi tunashukuru sana
asante sana.
kwa
Umependeza madam.
Asante dada yangu.
Tunashukuru sana kwa somo zuri.
Amina, amina.
Aya, asante.
Haya, niwatakie jioni njema.
Haya, na kwako pia.
Asante sana. Bye.
Haya, haya.